Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Kwa hakika baada ya kusikia jina langu nikiwa nje ilikuwa nikimbie, lakini nikashikwa mkono na Abul Hasan nikarudishwa hapa. Kwa sababu ya kufanya hivi, mashekhe wako wengi sana hapa ambao ni mashekhe zangu, Sheikh Mujahidi, Doktoru, kina Abu Ihsani, wengineo. Sasa mimi nikipewa nafasi sehemu kama hii napata utata kuongea mbele za mashekhe, na hivi ndivyo ilivyo. Sasa kwa sababu shekhe amenitaka niseme walau dakika kadhaa chache, alafu mimi tena nikakataa, itakuwa ni utovu wa adabu, inakuwa si katika adabu. Mashekhe, Allah walipe kila la kheri kwa yale ambayo wametupa nasaha kwayo kutokea jana na leo tuendelea, alhamdulillah. Lakini mimi nataka nipite wale kupita mashekhe, kama nitaongezea ni kidogo sana. Hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo inafahamika, na jana Sheikh Abdul Fadhil alisoma hapa, hadithi muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, istausu bin nisa'i khairan, shikamaneni na wasia wangu juu ya wanawake kuwatenda kheri. Kwa maana sisi tuhusiane juu ya hawa viumbe ambao ni wanawake kuwatendea kheri. Kwa maneno haya kadhalika na yale nitakayoyasoma, kadhalika na aya ambayo Allah wasema ya kwamba arrijalu qawwamuna ala nisa, kwamba wanaume ndio ambao wasimamizi wa wanawake. Lau kama utapatiliza kwa undani utagundua kwamba wanaume wengi katika maisha ya ndoa, masala ya miamala, namna ya kutaamali na wake zetu, wengi wetu tunafanya ubabe katika ndoa. Huu ndio uhalisia. Na ukitaka kujua pia, tazama vijana wengi sasa hivi, suala la kuoa ni ibada, lakini wengi ukiwapatiliza utaona mtu aoa na acha, aoa na acha. Sasa mimi na watoto watatu wa kike, na Sumaia na Aisha na Sumaia na Kauthar. Ukija kuchumbia kwangu wewe na adabu. Kama wewe huna muamala, mimi nitakutia muamala, nitakufundisha adabu. Kwa sababu tunasema haya sisi watoto wa kike, haya yanatuumiza. Haiwezekani wewe uje uoe kwangu baada ya mwezi unamuacha pumbavu wewe. Alafu ukimuoa ukimuacha ndio nini sasa? Nani mwingine hajamuoa? Sasa miamala inakuwa ni mibovu. Yaani watu wanafanya swala la kuoa na kuacha kana kwamba ndio dini, ndio sifa. La, ikifikia kweli imeshindikana, tatizo lipo, basi weka wazi tujue kwamba shida ni nini. Ikiwa binti yangu ana matatizo atakula fimbo mbele yako. Ikiwa wewe pia una matatizo.
Kwa mimi wallahi nakutandika. Sasa lazima tuwe na miamala mizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam asema istausu bin nisa'i khairan, shikamaneni na wasia wangu juu ya wanawake kuwatenda kheri. Lakini pia hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi iliyopokea Imamu Ahmad kadhalika na Ibn Majah, hadithun hasan hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema Allahumma inni uharriju haqqa dhaifaini, ewe Mola wa haki, hakika mimi ninakokoteza haki za madhaifu wawili. Madhaifu hawa wawili ni wepi? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema aliyatimi walmar'ati. Madhaifu hawa wawili ambao Mtume amekokoteza haki zao ni mayatima, kadhalika na wanawake. Wanawake ni viumbe madhaifu. Kwa hivyo unapokabidhiwa mtoto wa kike, binti wa watu, tambua ya kwamba umepewa kiumbe dhaifu, usifanye ubabe. Ametangulia Abu Umeri hapa katika masala ya muashara. Wengi wetu miashara yetu na wake zetu si sawa, ni lazima tubadilike. Sasa namalizia mimi aya Allah anasema wa min ayatihi, katika sura Rum aya 21, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, na miongoni mwa alama za kuwepo Allah subhanahu wa ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, ni kukuumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wanawake, litaskunu ilaiha, ili mtulizane kwao. Kuna mambo ambayo mwanamke anakuwa nayo, bila shaka ukiyaona watulizana. Kuna yale mambo ambayo kama anavyoelezea al-Imam al-Qurtubi ya kwamba mwanamke ana mambo mawili katika masala ya azina. Kuna azinatul muktasiba na azinatul asliya. Kuna mapambo ambayo ya kuchuma, alafu kuna mapambo ya asili. Mapambo ya asili kwa mwanamke ni sura yake. Hii wewe ukimtazama watulizana kwake, anakuvutia. Lakini kuna yale ambayo ya kuchuma kama vile wanja, lipstiki, hina na mengineyo. Sasa haya yatakikana wewe ndio usimamie, umsimamie mkeo, kwa sababu wengi katika wanaume wakifika majumbani, mtu amwambia mkewe, hata kujipamba hujajipamba, umenunua huo wanja, umenunua mapambo. Wallahi kuna baadhi ya wanaume unakuta mkewe mpaka jumba linapauka, mpaka kikaa mwanamke na wanawake wenzie pia wamsema, shoga, mpaka jumba limepauka, hata anajibu nini? Mpaka siku ya Idi pia mwanaume ashindwa kununulia mkewe nguo ya maana. Si sawa. Miamala hii ni miamala mibovu. Wanawake ni mapambo kwetu, litaskunu ilaiha. Kuna mapambo, manake baadhi ya wanaume utakujaona kwamba mwanamke aambiwa avae hijabu mpaka ndani, yuko ndani, yuko na mumewe tu, hakuna mwanaume ambaye kijana pengine wa kumuoa, yuko yeye na mkewe, lakini anamwambia mkewe avae hijabu. Sheria ya nani hiyo? Hakuna utaratibu wa sampuli hiyo. Sitafahamu kwamba mwanamke atajistiri ni mamoja, yuko ndani au nje, muda wa kuwa kuna watu ambao wanaruhusiwa kumuoa, lakini wewe na yeye, hata kama akivaa neti, haki yake. Tena mpe ruksa, mwambie wewe vaa neti, nenda jikoni, rudi huku, una shida. Tumefahamu? Tuache ubabe ambao hauna maana. Mimi sipendi kutoa sana dalili, napenda niseme maneno ambayo kutokana na hali ambazo tunaishi nazo, kwamba tabia zetu zimekuwa ni mbovu sana. Abul Fadhli Allah muhifadhi jana alieleza hapa, sio masala ya kujipamba ukajifanya, la, tuwe na tabia njema. Yale ambayo waona mkeo hana, wewe unayaweza kuyafanya, Hajui kupika, mfundishe. Unaweza ukasema nitaoa kwanza, utaoa kwanza hajui kupika. Utaoa pili anajua kuongeza chumvi tu. Utaoa tatu ni matatizo matupu. Kila mmoja ana mapungufu yake, na wewe pia unayo ya kwako. Yale ambayo ya kuvumiliana tuvumiliane, lakini yale ya dini la, tusimamie dini. Lakini masala ya ndani, mwanamke kapika chumvi imezidi, sijui umekuja mara umegonga hiki kelele. Maana wakati mwingine inakuwa hivyo, unaweza ukaingia ndani ukagonga kikombe mkaanza zogo, mkileta kesi ya kugonga kikombe, hau ni ujinga, si sawa. Kwa hiyo mimi nakuhusieni hasa vijana, oa pale panapohitajika kuoa. Fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa ruba'. Oeni katika wale ambao wanawake wenye kukupendezesheni. Sasa wawili au mmoja au watatu tu, msio kama Mashia. Mashia wanasema mmoja, fankihu ma taba lakum minan nisa mathna, wawili, alafu wa thulatha wangapi? Watano, wa ruba tisa. Shia Arrafidha la Ahlus Sunna wal Jamaa tunaoa kwa maelekezo. Mtume katuelekeza vipi? Wanne, ndivyo Qur'ani ilivyotuelekeza. Kwa hivyo mimi nakuhusieni kwamba tusifanye ubabe katika ndoa zetu, tuwe waalimu zaidi. Kuwa mwalimu katika ndoa, pia tuwe wapole pale mwanamke anapokosea jambo la kawaida, lakini vinginevyo kule kwetu wana maneno wanasema kitola tola, muoa oa, umeoa huyu mwisho utaoa mende. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.